Nyie wachawi vipi sasa? Mbona mpaka muda huu mmekaa tu hamfanyi mazoezi? Shida nini jamani?
Ah, si mwalimu wetu hajafika mpaka muda huu. Tumemsubiri sana.
Da, maskini. Haya ndo madhara ya kupenda vitu vya bure ujue.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi siwezi kuendelea kuwepo hapa. Bora niondoke niende huko nikajifunza uchawi wangu YouTube.
We. Ina maana YouTube kuna uhakika kupata walimu wazuri wa uchawi?
Yaani si nikwambieje shoga yangu. Kule YouTube walimu wenyewe wanaenda kujifunza kule YouTube ndio wanaenda kuwafundisha watu. Tafsiri yake YouTube ni genius. Mimi naenda.
Umenishawishi.
Endelea kubaki na uchawi wenu. Zembe.
Da, ndugu zangu nimekuja hapa kijiweni nimewatafuta. Sijui mlikuwa mmeelekea wapi bwana.
Asili kwa ndani bwana.
Au sio?
Yeah, tulikuwepo tu around kwenye harakati za moja na mbili, unajua.
I don't know.
Vipi sasa ndoa tunayo hatuna?
Mimi niseme tu bwana harusi, andaa tu kanzu. Mambo yako sawa. Ndoa iko tayari, tushamaliza.
Ah, kabisa. Mkwege andaa kanzu.
Yani andae tu kanzu, kila kitu kiko sawa.
I said, mnataka kuniambia mlienda na mlifanikisha?
Ah, hilo swali limeisha, yaani ni chapa. Mimi ninachoweza kushukuru Mungu hakuna kilichokuwa kigumu kwetu. Tumeenda tumemaliza vizuri kwa amani na tumefanikisha kila kitu.
Yeah, sisi wataalamu tena, sisi ndio wataalamu wa kuseti mipango.
Kiwepo na mtaalamu tena hapa, hakuna kinachomisi.
Hakuna kinachofeli, kila kitu wataalamu.
Mmenifurahisha.
Hizo sisi hatutaki. Hiyo kwa tumachana nayo. Sisi hatuko kwa ajili ya hiyo pesa.
Acha.
Sisi tumefanya hivyo kwa sababu sisi ni familia. Na sisi wenyewe unajua jambo lako jambo letu, jambo letu jambo lako.
Sio kwamba mimi nimewapa hii pesa kwamba nawalipa. Hapana, mmenifurahisha. Kwa hiyo nilikuwa nataka kidogo at least nipate chochote kitu.
Sisi wenyewe jambo hili limetufurahisha kuliko hata unavyofurahi.
Bana.
Kwa sababu ni jambo letu.
Sasa nashukuru sana. Nashukuru sana. Ngoja kwanza nikafanya hata mazoezi kidogo, hiyo kanzu initoshe. Si unaelewa tena?
Hakika. Piga na vitu na push up kidogo.
Piga misosi nini? Push up eh.
Sasa.
Haina shida wala. Shukrani sana wanangu.
Haya, haina noma basi.
Poa poa kaka.
Pamoja.
Ndugu zangu, nimewaita hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Najua wote tuna sitofahamu za kujua ni mwanamke gani ambaye nataka niende kumuoa. Niondoe wasiwasi, naenda kumuoa mwanamke wa maisha yangu.
Unafikiri kuna nani mwingine zaidi ya Zuu? Yaani Zuu ndo atakayeingia kwenye huu mjengo wetu. Hakuna mwanamke mwingine atakayefika hapa.
Ili sijue Zuu amekupa nini. Sikizeni ndugu zanguni, mimi simuoi Zuu. Namuoa Mariam, dada yake na mwasimu wangu Dembo.
Hivi wewe kaka una akili kweli wewe? Yaani unamuoa dada yake na Dembo. Familia ya kimaskini ile unaioa? Hapana, kwa kweli wewe utakuwa umelogwa.
Labda nikuulize swali moja. Wewe una utajiri gani? Mimi nimeamua kutoka moyoni namuoa Mariam. Kama ni wewe utajiri tutautafuta tukiwa mimi na yeye.
Haina shida. Ni wewe tu kama umempenda, hamna shida. Mimi sioni kama kuna tatizo.
Mama kwambia dada wewe una akili sana. Achana na kiswaswadu huyo.
Yaani nakwambia hivi, ile familia unaenda kuioa sawa, kwa vile umeamua mwenyewe, lakini hiyo ndoa haitokuwa baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwani shida yako nini mdogo wangu? Haya ni mapenzi yao, wamependana wenyewe. Kwani tatizo liko wapi?
Yaani wewe naye unafurahia ujinga
Sasa hapo ndo maana nakwambia utu uzima ni dawa. Achana na kiswaswadu. Sikiza wewe kiswaswadu. Mimi Mariam nitamuoa. Utake usitake. Huyo Zuu ambaye unataka ule kwenye familia yetu, tafuta kaka yako mwingine amuoe, ila sio mimi.
bana, utajua mwenyewe.
Mimi ngoja niende sokoni jamani.
Lione kwanza. Umelogwa wewe, sio bure. Ndio maana sio kakaangu.
Hata mimi sitaki dada mpuzi kama wewe. Osaka rukange nyamboto. Taroma. Roho mmili rakane mena. Rono. Ah. Nyamboto. Ikimene kene. Toga ekaro holere hei. Ukutima tiba beno manyere nyamboto.
Ah.
Wewe toka ulivyoondoka jana, saizi ndo unajirudisha. Umelala wapi leo?
Hivi dada, wewe unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo kumbe mimi nikiondoka hapa wewe unaleta watu, si ndio? Mimi sijapenda.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Hujaelewa namaanisha nini? Mimi si nimeondoka jana, umeleta watu hapa kuona nchiti, si ndio?
Kukuchiti kivipi?
Mimi jana nimeondoka huko niko la, nimepata taarifa zako kwamba kuna watu wamekuja hapa wanataka wakuoe. Kwa nini usinishirikishe mimi kama kakako? Unadharau eh? Siku hizi unadharau, si ndio?
Makubwa. Walokuja hapa ni mashoga zangu na wameshaondoka. Au kuna tatizo?
Na aha. Sasa au mashoga zako ni jinsia gani? Ya kike au ya kiume? Alafu kama ni jinsia ya kike, kwa nini usinipigie simu? Naweza nikapata kazali.
Na lili je?
Ah, limenipokonyoka tu hilo dada.
Sikia nikwambie Dembo, umri haumsubiri mtu. Umri wako wewe unaenda sasa hivi, ushakuwa mtu mzima, badilika basi eh? Unataka uhangaike huku huku, itakusaidia nini hiyo katika maisha yako? Hebu kuwa basi, baki na uliyekuwa naye. Hebu nenda zako ndani huko kachukue chakula.
Na
Nenda ndani kachukue chakula.
wangekuwa wanaume unanichiti, ah, ningechukia.
Ovyo kweli huyu. Ah, dishi kabisa. Nakuona umepoa mwenyewe, huna hata habari.
Nakula kwa upepo tu. Unaona kajua jua. Unajua?
Na siku hizi yaani hata unitembelee. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Wewe kwa nini siku hizi unaitenga? Au umesahau kama mimi mumeo?
Nitaachaje kukumbuka kitu kama hicho jamani? Ni uvivu tu hapa na pale najua.
Sawa, sasa mimi nina shida. Ila shida yangu ni ya kimawazo, naomba unisaidie ili niweze kufanikisha kitu cha kwangu ninachotaka kufanya.
Nilianza kushtuka. Haya, niambie wifi yangu. Haya, niambie.
Wale mabwana wale wanataka kuja kuoa. Maana sasa hivi jambo ndo limekuwa moto. Kwa hiyo basi ombi langu kwako, usimwambie mumeo. Usimwambie kabisa, kwa sababu anayetaka kuja kunioa ana ugomvi mkubwa na Dembo. Hivyo ukimwambia asije akaniharibia mwenzio. Ninavyompenda yule kaka, ile ndo roho yangu. Kwa hiyo sitaki kabisa. Hapa sasa hivi naondoka. Shughuli nitaifanyia kwa kakaangu mkubwa maji matitu.
Jamani. Kwa hiyo si umeamua kututenga? Maana mimi siwezi kuja bila yeye.
Ila hamna namna, inabidi tu nifanye hivyo. Ila ninachoomba kutoka kwako, baraka zako.
Na baraka zangu zote wifi yangu.
We, tashukuru sana.
Karibu.
Basi sawa, nashukuru. Mimi naona hapa sasa mkaaji tena. Ushanipa baraka zangu, mapema usije ukagaili bure ukazichukua.
Haya, karibu.
Haya, poa.
Haya.
Haya. Sasa kipenzi, mimi nimeshaongea na kaka, ameshakubali kwamba jambo letu tukalifanyie wapi?
Naam.
Kwake.
Sasa baby, hata kama tunahama kwenda huko ambako ni kwa kakako mkubwa, huo ni kama huyu kivuruge ndo yale yale atakuja tu.
Kwa upande wake yule itakuwa ngumu kwa sababu tumejaribu kumficha kila kitu. Yaani mimi ninachotaka akija kupata taarifa, mimi na wewe tayari ni mke na mume, insha Allah.
Amin. Da, sema yule ndugu yako kivuruge sana.
Ni kweli, ila ana roho nzuri sana. Japokuwa ukimkwaza ni mbaya.
Haswa. Sawa baby. Unaendaendaje huko?
Mimi kuna kitu nimefikiria. Nikaongea na kakaangu. Nikifika yule kaka ninavyomuaga sasa, namwambia nimeitwa na kaka mkubwa Maji Matitu. Kwa hiyo naenda, nitarudi. Kwa maana hiyo nikifika huko kwa kaka mkubwa sasa, kila kitu tunamalizia huko huko.
Da, na hiyo siku nilivyoipania nina hamu kubwa sana hiyo siku.
Au nshindi mimi nina kihelehele.
Lakini ni kielele cha upendo. Yaani kwa kiuga chetu huko, yaani kizungu chetu anakuambia hivi. Elo ubuhanchi ni kintu kipebe sana. Ande bana tokota ini ani toka hapa hanchi. Ah, nengana sana.
Yaani ingekuwa ni mtu mwingine nisiyemjua, ningemwambia mwenzangu mwenyewe kando matusi ya kwenu.
Sasa hiyo haina ubaya, yani maana yake ni kwamba upendo ni kitu cha ajabu. Yaani jinsi tulivyokutana mpaka sasa tunafikia hatua hii, yaani kitu cha ajabu sana. Tena na mamangu mimi akikuona siku ya harusi, utasikia omohanchi omokamona ndetere.
Dembo. Dembo. Usingizi gani huo saa hizi? Haya, sogea huko tukayote.
We dada, wewe umeanzaje tabia kutoka alafu niagi? Hivi unajua kama nina wivu na wewe eti?
Una wazimu kweli wewe. Mimi nilienda kwa wifi yangu Lili kumuaga.
He, kumwaga? Kwani unakufa?
Astaghfirullah. Kumbe unataka nife?
Hapana. Mimi sitaki ufe, lakini sasa wewe ukifa si utaniacha mimi mjane? Na kuomba usife dadangu.
Nimepata safari mara moja. Naenda kwa kaka Ng'oka Maji Matitu. Maana amenitafuta sana. Sasa ngoja nikamuone mara moja.
Hivi wewe ulisemaje mara ya kwanza? Wewe ulisema oh, Ng'oka sio nakutesa, si hutaki kwenda kwake. Mara baadaye ukawaza ukasema oh, si mke wake yule mchawi. Haya leo na nini kinakupeleka? Sikiliza, mimi nakuruhusu uende. Ninakuruhusu uende. Lakini ikitokea changamoto yoyote ile, nipigie simu nije pale na mfumua mangumi huyo Ng'oka, alafu nakuchukua na kurudisha hapa nyumbani upesi.
Sawa bwana. Haina shida kuhusu hilo.
Kama nivyo sawa. Mimi sina shaka.
Haya bwana.
Ila nina wivu na wewe dadangu.
Acha mambo yako.
Eh? Wewe ukiona tu nakusumbua tu wewe niambie. Sawa?
Sawa.
Haya.
Yaani bwana shemeji, umefanya jambo la maana sana.
Naam, naam.
Yaani umefanya jambo la heri kweli kweli. Maana dada yangu alikuwa mkiwa, alikuwa mkiwa kweli kweli kama jinsi tulivyokuwa wakiwa kuondokewa na wazazi wetu.
We mchawi vipi? Sema siku hizi umependeza. Dada, kaka, vipi mbona mmekuja bila taarifa na mnajua kabisa huu mtaa bucha ziko hizi mbili alafu ziko mbali. Kwa hiyo inaweza ikatokea changamoto mkala matembele.
Hivyo ni adabu ya wapi?
Na
Mkapa.
hapa.
Bwana shemeji, bwana huyu mzee hivyo hivyo. Huyu siku anakuja kuzaliwa yeye ndio siku ya mwezi kupatana na jua. Kwa hiyo sometime 50 maju noon. Kwa hiyo mzoe hivi.
Shemeji bwana, hiyo ondoa wasiwasi. Huyu bwana Dembo ni rafiki yangu wa muda mrefu, kwa hiyo namfahamu. Hizo changamoto alizonazo kwangu mimi hazinipi shida. Kwa hiyo Usiwe na shaka.
Ah, sasa shemeji kivipi? Mbona mimi kama sielewi hivi au mnanizunguka?
Ndiyo, ni shemeji yako Dembo. Kuanzia leo mimi na Msubi ni mume na mke kihalali kabisa, ubani umepita.
Ah, umeona? Umeona? Yaani wanaoana wenyewe tu afu hata mimi waniambie wewe unaolewaje na huyu? Alafu sawa, umeolewa na huyu. Huyu mchawi. Cha kwanza, wewe si mchawi? Sawa, tuachane na masuala ya uchawi. Vipi kuhusu ile iPad?
Sikia ndugu yangu. Yaani yale masuala ya ugomvi ambayo tulikuwa tunagombana sidhani kama yana nafasi katika maisha yetu. Tayari nishamuoa dada yako, kama alivyozungumza ni mke na mume. Kwa hiyo ule utofauti ambao tulikuwa nao mimi na wewe sidhani kama una maana sana. Nadhani pale nilipokukosea naomba unisamehe, na mimi pale uliponikosea nishakusamehe.
Naam.
Yaani wewe mambo yako hayo. Hayo mambo unaniletea wewe. Ndio kila siku unaona mimi mkorofi. Nitakupatia lazi wewe.
Ah, we usifanye hivyo.
Mambo yako nimeyasikia. Nitaka nijikujie na tupsi langu wewe. Tupsi lingekuja wewe.
Tupsi. Tupsi ni nini?
Bwana shemeji, jambo ulilofanya ni jambo zuri sana. Ila sasa leo nataka umvishe pete ili nifurahie vizuri dada yangu. Unitengenezee timu ya mpira hapo.
Nitakuwa nacheza namba 6. He, hiyo inaingia, inaingia, inaingia hiyo. Oh, imeingia. Oh.
Imeingia nini?
Eh.